Unapa yuko huko maisha yako, jikaze sana. Mtu wa komenja kweni wewe. Avant anze commander watu, avant anze commander vitu vyote, anza jicommander kwanza wewe peke. Ikinywa yako utilize instrument ya kujitakia mema, ya kujicommander. Ulisema utaanza piga push up, unaanza ipiga. Ulisema utaanza nani, utaanza jifunza. Utaanza jifunza kupitia makosa kisi hapa ku YouTube video. Utaanza kufuata hata video mbili zinakufundisha juu ya development personnel ama juu ya motivation ama predication. Unaanza fuata, unajua unatenga kama ni 20 minutes, 20 minutes, unaanza vile. Unasikia? Ile ni juu nakwambia vile, njo kumana kujicommander kwanza. Avant kianza jicommander kwanza, njo itakuwa rahisi hata mtu mwingine ampatia kazi unamcommander kubile afanye vile venye we unapenda ufanye. Unasikia? Jicommander kwanza. Juu mwa hii dunia tukwamo, kama ujitambue, kama ujielewe, uko unatoka wapi na uko unaenda wapi bro, utakuwa unaishi uko huko tu. Unasikia? Na utakuwa na vision. Njo nakutana ile wazungu wanasema, banasema hivi, nani Martin Luther King yeye anasemaka kama hauko tayari kukufa hauko tayari kukufa juu ya ndoto yako ama juu ya rêve zako, ujue tayari ushadidi. Unasikia? Ile ndio kisiko pale vile maisha. Maisha kama hauko tayari kujisacrifice kwa vitu unataka upate, ujue tayari ushakosa kila kitu. Unasikia? Mais maisha ukijua mi napenda mie nikuwe famous, unaweza jifunza kupitia batu maarufu banafanyaka nini, acha na mimi nifanye hivi. Unasema mie napenda mimi nijicontrôler. Kwanza jicontrôler kwanza, unajua kwanza ifo kwanza kuwa mtu kwanza wa kujiaminia kwanza, wa affirmation kwanza za mzuri kuwei. Unasikia? Unajitabiria mema, unajitakia mazuri, unajicommander, unajicontrôler, unasema I believe in myself, I command my life. Unasikia? Make ile unakuwa unajitakia vya mzuri, unakuwa unatakia, unakuta mtu mwingine anafanya vya mzuri, kimtakia vya mzuri, ujue na unajitakia vya mzuri. Kila mwenzako mwana accomplir vile vitu unapenda na wao accomplir, ukimfurahia na ukimwaccompagner na muacclamer vile vitu vyote viko afanya, na wewe utakuwa na wewe watu watakuaccompagner na watakupigia mikono na vile vitu uko afanya. Kitu tu ya muhimu ni kujiaminia, ni kujikubali, kujifanyia vile vitu vya unataka, vile utakuwa jifanyia kwenye, na hakuna mtu mmoja mweko na kuangalia, mweko na kuona, ni wewe na Mungu wako bro. Utakuwa na utafanya, utakuwa na choix za mzuri za kuchagula. Juna mtu mwashaka zoea, mtu mwashaka zoea tu wamchagulie. Unasikia? Baba anakuwaka nguo banda wanakuchagulia. Chakula utakula wanakuchagulia. Anajua hata kumwili yako nini ndio teza kula, itaweza kupatia energy, soko na energy sawa, unaweza jisikia maleze mwili za magonjwa, wewe ajua nini ndio teza tia ile neta itakuwa nakuletea shida. Na ushajua nini ndio teza tia mwili, nini ndio teza kuletea, jua maana mwili napasha kuwa chakula za hivi ndio zitaniletea nguvu, ngisikia ugonjwa hizi ndio ndapasha utiliser chakula za hivi zitaweza kuwa sa dawa juu ya mwili wangu. Unautiliser vile unaona kisi kila siku hatua kwa hatua uko napanda. Ndio kwa fuata Jim Rohn, Jim Rohn anasema anatakia kila mtu aréussir. Unasikia? Hata mimi naweza kutakia réussir, mimi nataka ni réussir. Mais jua usiwaze mu vitu ya miaka 10 ama miaka 5 mbele, jua usianze vifanya sai. Utasema usiku ndakuka na pesa, ndio naanza kenda mjini. Jua nini gisa ya una pesa, hauwezi piga pompage, unaanza ruka kamba. Unasikia pale? Jua ni gisi saa hii au kuwa na zile maatu zote. Jua ni gisi viko saa hii. Au anza soma hata kitabu, au kusoma kwanza hata Bible. Bible ikulombe pesa ndio isome. Na utasema oh, sina pesa za kwenda uza vitabu ya kwenda muma library, kwenda muma bookstore. Kitabu si Bible iko pale bwa. Kama unasema wewe hauna muda, mbo. Si mafundisho ziko hivi hapa hivi, ziko ku TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Si YouTube iko hapa hivi bwa. Sijui ndio kupatilia ko speech ilikuwa kuonesha hisi ya kujifunza. Unasikia ile yote unakuwa na tile mwakili. Unajua ndio ile sema, Kama uko mtu wa kuréussir au uko na plan B, uko na plan A.
Ile plan A ndio unafanzia, njo ile maana kujicontrôler. Unaona, njo kuwa focus na kukuwa mtu wa kujicontrôler na kuwa focus ni vimoja. Juu sasa utajicontrôler, jua hii haviko vyangu, hivi njo vyangu, hivi njo vinanistahili. Unakuwa focus mbele kama nakuletea ma distraction, twende tucheze kabumbu, oh, twende tutembee fasi fulani, huko mtu mwaleta biashara ya maviatu vya mupya vitoka China, wewe unajua mi biashara yangu mi ni bibi ya ma accessoire, ya ma accessory, unajua njo vyangu hivi, njo unajifocus hapo. Unajua mi ni mtu wa manguo, mtu nakia kuletea ya makava vya nini, utamwambia bien ni vyako, unajifocus kwa yako ya vya viatu, mwingine naye ya manguo. Unasikia, ile ni kujicontrol. Watu wanasawaga sasa kukua focus ni maana kujicontrol. Lakini kitu ingine watu wasikutishe. Mtu atako iko na bya mingi, mtu anapata mafanikio mkitu, ule mtu asikutishe sana. We kama tushajua tu hiki kitu naona kama clair ni kitu nikijiforce mwake miaka 2 miaka 3 ndakuwa nishakuwa mbali, ama miaka 5 ndakuwa nisha changer ingine selo nishapanda. Bro, usitoke mulengo wako kwa focus. Na ingine kwa mtu akwa control, ingia mkazi yenye juu tulingia juu ya crise. Kama unaona inakuwa kazi ya kuletea tostiki ya kusumbua na kukosesha raha, ndio ile Bible nasema, Salomo anasema pale ndio fasi uko nakula nyama bora kwa fasi uko nakula chakula ya mboga mboga. Sasa mu Kiswahili yetu tunasema pale ndio fasi watu kwa kula manyama, umeona kukua uko fasi uko kula ndagara ya amani, mkene ya amani kwa kula ndagara yako ya amani na roho na avance mbele. Unasikia? Ndio maana usifanye vitu kuiga juu vitu vya kufaa kufaulu maisha viko vya mingi na viko hautakuwa wewe ule mtu unaanza real estate unatoka, unaingia mu stock market unatoka, wewe ule unaingia mu trading unatoka, wewe ule unaingia mu Binance, wewe ule ushatoka unaingia mu creation de contenu, mu hii ma creation ya contenu unatoka. Wewe ule ushakuwa joueur, wewe ushakuwa basketteur, surola pale vile hauna focus mu yako. Kama uko businessman, fanye ile business yako. Kama unafaka physical business ama online business, kuwa focus kule, kwa sababu jua kila kitu kina machungu yake na kila kitu kiko na haja yayo, kinahitaji energy yako kote focus. Ndio wasimaka kwenye energy yako inaenda na njo kwenye focus yako kule inaenda, na njo control ile kujicontrol. Ndio maana kuwa kwa kile itoyo leo, sema akili yako bwana, nahitaji nikuwe, Nahitaji nikuwe focus, niendelee maibutona changement gisi itakuwa. Usijitilie tu limite pale vile maisha yako, kuwa focus, jiaminie, jikubali. Anything can happen in any moment, anytime. Kila kitu kinawezekana, hakuna kitu hakiwezekani, kila kitu kinawezekana. Maana nikwambia usikuwe na chunga siku utapata vya mingi, njoo anze fanya sport, kwa sababu ile siku haiexiste. Inexiste ni saa hii. Kama unapenda réussir, anza réussir saa hii. Kama unapenda anze réussir, réussir pendant 5 ans, unakuwa na plani ya saa hii. Uisha plan, nile ku plan unakuwa pitisha ku action. Leo ni mimi nitakuwa mtu wa kujisemea maaffirmation kutakia mizuri, mimi niko mshindi, niko discipline, niko focus, niko intelligent, I'm hard working, I'm perfect, I'm strong, I'm powerful. Unajidenea mimi unasema, unajipangia tena unasema, hapa hivi mimi nataka nikuwe na physique itanyoroka mzuri, hata kama sitakuwa wakayari sana, hata nilikuwa piga hata pompage, hata 10 pompage par jour, nikuwe na energy yeiko, nikuwe na energy iko strong, iko wa nguvu. Unasikia, unakuwa jiforce vile. Unakuwa tu uko tu pale unasema, oh, mimi sifa yake vijusi, unaanza complain. So tena mwenzako après une année 2 ans, unaona, boy kwa hivi ashafaulu, wako kumungini moya upendake voyage, unasema siku utakuwa na pesa za mingi ndio utavoyage, na ndio utazeekea pale kwa ile mwingine. Mais mwenzako mwana anapata trona, siendaka Burundi, acha kwanza ende Bujumbura kwanza nenda, siendaka Kigali, acha kwanza ende Kigali, siendaka Kampala, acha kwanza ende Kampala angalie biko hai, siendaka Dar es Salaam, acha ende Dar es Salaam niangalie biko hai. Unasikia ile fungula akili, unasema gisi yako siendaka South Sudan, unaenda kule unaangalia kule kisi watu wanaishi, unaangalia ile morizo ile itakupatia ingine akili, utakuwa fa. Unasikia, njoo ile nipenda tu nikuoneshe kuwa mtu wa kujicontrôler kwa vitu vyote unataka fanya, vitu vyote unahitaji kufanya.
Anzisha kuifanya sai muhimu ma présent. Tomorrow never exists. Sai hii moment present njo yetu kwa accomplir, unajua kujenga mo legacy sai. Mi sichunge, mi naanza sai. Kila kitu yote ndafanya sai, unichekee, unifurahie, unidenigre, ufanye vyote unajisikia. Sina control ya ile mawazo yako, niko control ya akili yangu na mawazo yangu mimi. We sasa wewe sio utaanza ni jaji, utaanza ni wazia vibaya. Ile ni yako juu sina control, siwezi controlea akili yako, siwezi controlea vile uko na waza. Mimi nina control mimi niko na waza. So that's ile mwakili bro. Hauna control ya vitu vyote viko pita round, uko control ya akili yako. Ukijicontrol kwa sababu basemaka the powerful tool in world is your mind, and the richest of all the time is in your mind. Njoo ile kitu moya kabambi, Kitu ya kuitilizia kabambi mwa hii dunia, utajiri ya kwanza ni akili yako, na njoo ile ukiitilize mzuri uko unstoppable, hakuna mtu ataweza kuzuia. Tuna maisha kitaendelea mbele. Eh bwana, kama unafika kwa hii chaîne kwa hii muda kama na au papa, mimi ni Musa Akilimali Gregoire. Jikaze ulike, ushare na ucomment kusudi usipata zingine ma video ziziko saa hizi. Jo ile nilikuwa kwambia, jikaze, fungua akili, fungua mentality yako, unasikia, uone mbali, uone vitu unapenda wa accomplir, unasikia, kwa mtu mwoko unajicontrole, unakuwa na vision, unaona napenda nikuwe pale, unakuwa na focus, unatia focus yako yote pale, unasikia, distraction sikutoe juu tona yeye hawa ni mama bijou wanakia oh Joeri, naona sasa acha niingie mule, oh mama biacho acha niingie mule, mama nguo acha niingie mule, ajisahau, unakia ngoa unapisha ane yako mbili tatu, na maisha yako yanapita vile, unasikia. Ni kama tu uko na pasia action. Mimi acha niwapige historia, niko siku moja hivi kwa hiyo moja nikaingiaga nikaanza kazi mbili kulimoya, biashara mbili kulimoya zenye ziko tofauti, tena mimi peke ndio niko naziongoza. Mimi nakwambia nifanyaka mwaka moya sikuna hata resultat, niko tu napoteza lare lare iko nende hivi, niko naona nende hivi.